Natambua uwepo wa viongozi wote meza kuu na wananchi wenzangu wa kata hii ya Kagera. Kagera oye! Wakina mama wenzangu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyoona, na mimi pia niungane na furaha hii pamoja na wananchi wenzangu wa kata hii ya Kagera. Kwa kweli amezungumza vizuri sana Mheshimiwa Diwani, kaka yangu Mheshimiwa Kiberezo. Furaha yetu ni kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hasa kwa kuzingatia kwamba na wewe uko hapa kujumuika nasi ili kuweza kusherehekea furaha hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesimama hapa mbele kuzungumza mambo machache ya utangulizi ili kuweza kukupisha sasa kuendelea na ratiba inayofuata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi pamoja na wenzangu, kwanza kabisa tupende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani mwaka 2021 ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji peke yake ameshaleta shilingi bilioni 3 na milioni 400 katika sekta ya afya. Mama Samia oye! Na haya tunayoyashangilia leo hapa ni matunda mazuri sana ya Dr. Samia kwa wananchi wake wa kata hii ya Kagera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umezunguka na kutoa maelekezo mbalimbali, nami nikuahidi pamoja na wenzangu tumekusikia na maelekezo yote uliyoyatoa katika majengo ambayo umezunguka kwa ujenzi unaoendelea. Nikuahidi mimi kama kiranja mkuu tutayatekeleza na tutayafanyia kazi kwa haraka sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo kuna watumishi ambao Mheshimiwa Diwani amesema, na bado tuendelee kupeleka sisi halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais. Kwenye sekta ya afya ametuletea watumishi wa afya almost 56, na hapa leo tunazindua kwenye uzinduzi huu wa OPD kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa nje. Tayari kuna watumishi 10 wako hapa kwa ajili ya kuendelea na huduma. Ahadi yangu kwa wananchi wa kata ya Kagera, mimi pamoja na watumishi wenzangu, niwaahidi mbele ya mkuu wa mkoa, tutatoa huduma nzuri sana ambazo mtazifurahia sana na hatutamwangusha mkuu wetu wa mkoa ambaye leo ndio mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu furaha ni kubwa, nisiongee nikapitiliza, naomba sasa nikabidhi maiki hii ili na wengine tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Asante sana.